Maafisa hao walifaulu kupata magari 6 pamoja na vipuri vya aina mbalimbali. Mshukiwa mkuu wa wizi huo aliweza kutoroka mtego wa polisi ingawaji mkewe ametiwa mbaroni.
Whom we believe is also a key suspect, because work of this magnitude, she cannot just claim to be an innocent housewife. So we are holding her accountable also for the crime.
Mshukiwa huyo anadhaniwa kuwa na umri wa miaka 35. Polisi wameanzisha operesheni ya kumnasa mshukiwa huyo. Na huku shule zikifunguliwa leo, zaidi ya wanafunzi 900 wa shule ya msingi ya Mabuusi, kaunti ya Bungoma wamekosa kufungua shule kufuatia vyoo 12 vya shule hiyo kuporomoka. Hii ni baada ya mvua kubwa iliyonyesha hapo jana. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, tatizo hilo linahofiwa kuzua mkurupuko wa magonjwa.
Bila vyoo watoto hawataweza kujisaidia, na tukiendelea kukaa hivi hawa watoto, tuna haki hawa watoto watapata maradhi mbalimbali.
Huku hayo yakijiri, mvua inayoendelea kunyesha mjini Mombasa imezidi kuwa kero kwa wakazi. Kwingineko, hali ya taharuki imekumba kijiji kimoja kwenye kaunti ya Vihiga baada ya jiwe kubwa kuporomoka na kumjeruhi mtu mmoja na kuharibu nyumba kadhaa. Kulingana na wanakijiji wa eneo hilo, jiwe hilo limekuwa likitoa mvuke na moto kwa majuma kadhaa.
Tulianza kusikia tu sauti ikitoka ile kwa jiwe kana kwamba linapazuka, mlio wa kupazuka kwa mawe.
Kwa sasa wakazi wanaishi kukadiria hasara ya mali yao huku wakihofia mlipuko mwingine. Abubakar Juma, Citizen Nipashe.